Is Scenes and Icons. I'm your host Felix na leo tuko na mgeni. Bro, unaitwaje?
James Mungai.
James Mungai, anasema anaitwa James Mungai. James Mungai, leo tunataka utupe story yako venye maisha ilikuwa. Mungai alikuwa prison for some time, so leo tunataka tuambie maisha ilikuwaje huko. So bro, ili happenaje ukaenda huko? Like nini ilifanya uende huko?
Sasa ilikuwaga mzee alikuwa anataka kuniondoa mtaa. Sasa akalipana, nikaekelewa bangi. Sasa pale hivyo police station hadi hakutaka niweze kubonga.
Oh, kwa hivyo kesi haikuenda kwa koti ama?
Ilienda kwa koti juu alisema nisukumwe kabisa. But kulingana na venye nilitetea kwa kotini, sasa mi kujitetea wakaona mimi si first offender, nilioga na kesi ingine.
Oh, ulikuanga na kesi ingine before. So nataka utuambie, nataka tuende faster faster. So day ya kwanza ilikuwangaje huko?
Day ya kwanza ikuanga fiti. Juu pale hivyo ni mateso na kila kitu.
So mkifika huwa mnafanya nini?
Okay, mkifika mnarejistiwa. Tena geti ya pili mnaambiwa mtoe kladi zote. Alafu sasa mkishatoa kladi zote mnaingishwa room hiyo room ingine. Sasa hapo hivyo ni kuoshwa na pressure. Alafu mnachukua manguo zenu, alafu mnaingia hiyo geti ingine. So mkiingia hiyo geti ingine mnakaguliwa, kuna karao anakujanga na kuguza tu kwa roho asikie venye heartbeat inaendelea. So ukipatikana tu na kitu ai
Oh. Oh. Oh, kitu unajaribu kuingia nayo. Yeah.
ukipatikana tu na kitu hakuna kitu hautafanyiwa. Sasa hiyo gate ingine ni viboko tu. Alafu sasa mnapelekwa destination yenye
So kuna gate ya viboko before uingie. Alafu unaingia cell.
Alafu sasa unaingia cell block B.
Block B.
Ya B.
So hiyo day ya kwanza ulifika saa ngapi hivi?
Nilifika around gidhaa ya saa 10:30.
Jioni. Ulipata wasee washadishi ama?
Tulipata wasee washadishi. Sasa hapo hivyo ni ujaribu tu kujitibu tu na maji tu.
Unajitibu na maji, so hauwezi pewa chakula after wengine washakula.
Hakuna. Juu wanakulanga saa 4 na saa 9.
Na uliwezaje kumanage? Ulikaa for how long kwanza?
Huko nilikaa 5 days before nipelekwe prison.
5 days.
Sasa main prison.
Oh. Sasa tunataka sasa story ya prison yenyewe. Prison ulikuwa prison gani?
Prison ya kwanza niliwaga Nairobi West. Alafu sasa tena nikapelekwa Kamiti Medium.
Oh. So Kamiti, ukakaa for how long Kamiti?
Mwaka na nusu.
Wow, mwaka na nusu. Bro, uliwezaje like time ilikuwa inasonga aje? Hebu tupe routine ya kuanzia asubuhi hadi jioni.
Okay, asubuhi mnaamshwa 6. Kauji. Alafu sasa mnaenda mnakaba kwenye mnaingia tu job. Kuna shamba, kuna kwa AP, kuna hadi kwa Ruto na hizi zingine zote. So wewe bora yake tu uende tu ukabe tu kwenye tu umepangwa. Na alafu hapo hivyo hauitangwi na majina, unaitangwa tu na namba. Kwa hivyo unapatiangwa tu kakadi.
Oh, kuna kuanga na card.
Kuna kuanga na card. So hiyo card ndio kama wewe.
Oh. So alafu after hapo, after kazi
After kazi si mnarudishwa tu prison.
mnarudishwa prison,
Sasa hapo hivyo mnadishi.
lunch sasa.
Okay, wenye wako karibu wao ndio rudishwa lunch. Lakini sasa wenye wako mbali wanapeangwa lunch na huko.
Oh, na lunch mnapewa nini mkiwa mbali?
Mkiwa mbali kamchele hivi na tumaharagwe hivi. Lakini si ati ni chakula ati unaweza sikia ati umekula umeshiba. Hapana, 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 hapana.
Oh, kwa hivyo life huko ni tough sana.
Huko life ni tough.
So jioni masaa ya kurudi cell ni saa ngapi hivi?
5.
Na
5 lazima kila mtu akuwa amerudishwa prison, mukule, alafu sasa muingie. Ndio sasa hesabu ianze.
Oh, mwanze kuhesabiwa kama watu wote.
Ndio.
Oh.
Alafu cell mnakuanga watu wangapi?
Cell ni around watu 40 hivi.
Cell moja
Cell moja.
Mtu 40.
Na zitangu cell, zinaitangwa blocks.
Wa blocks.
Yeah. So kama wewe uko block A, block B, block C, block D na block E, zinakuanga tano.
Oh. So kuna vitu tunaonanga kwa movie hatujui kaa ni real. Kuna watu wanakuanga ndo kusema huko, like huko wao ndo mabazu. Vitu kaa hizo zina exist.
Ziko. Kuna watu uchezangi na wao. So huko, si ndio?
Huko kuna
Ziko.
Kuna madonga huko.
Kuna madonga. Block E kwanza. Sasa hawa block E, sasa hao ndio sasa wale sasa mabazu. So hadi hiyo block haikaribi yangu hivi hivi. Kama sio hiyo block, wachana nayo. Hizi zingine wewe ingia, lakini sasa hiyo E wachana nayo. Kama venye remand kuna kuanga na capital. Sasa capital ni watu wa murder, watu wenye wamerape, robbery with violence zote.
Oh, na sasa kwa hizo blocks kila msee like mnakuanga mmefanya makosa the same?
Hapana.
Oh, ni watu different.
Block A ni kitu kama touting, ni kitu kama kuiba kukia wenyewe, nini, lakini sasa kuanzia B, sasa hapo sasa ndio wangori. Na mimi niliwaga C.
Ah, ulikuwa C kwa wale wangori sasa.
Si ndio?
Wa. Bro. Huko ulikapitia.
Wala.
Unaweza ambiaje wasee like wa avoid crime huko? Hebu ambia wasee venye life iko huko. Unajua mavijana wengi saa hii wameingilia crime na tunajaribu kuwaambia wa avoid places kaa hizo. So hebu waambie venye kulikuwa.
Chenye tu naweza waambia manze, avoidini tu kufungwa tu. Juu huko maisha si simple. Juu ukienda huko upeleko huko, alafu kuwe ulikuwa na tamaa yako, unaweza pata hadi ushaoleka na unaolewa na mwanaume mwenzako.
Oh, ngoja ngoja. Huko ukishaenda ulalishe unamarika tu na
Huko ukienda ulalishe, walai unamarika. Si ati nini, si wafichi.
Walai.
Walai.
So tuambie.
So siwache nipeane tu ka story tu fulani Kenya mimi niliwitness.
Tupe.
After hiyo wiki moja kupelekwa huko, kuna jamaa fulani aliletewa food. Na huko akukuangi na sahani, zinaitangwa mororo. Mororo.
Mororo.
Nikaila kasuku ya kitambo lakini ni aluminium. So jamaa akaletewa nyama na fegi. Fegi 5. Sasa mimi tulikuwa na mwenzangu, tukamwambia ni aje hapa hivi unatanganyiliwa. Juu mayanko alikuwa ameniambia usipeleke tamaa huko. So mimi nilikuwa na apply hiyo kitu. Nikamwambia wachana na hii food. Yeye akasema auoni yani mabeshte. Lakini usiku kitu saa 6 tukiambiwa tugeuke juu mnaingishanangwa kuingishanwa. Huwa kwa amelala hapa na wewe unakuja unaekelewa wapi? Unaekelewa hapa. So tukamwambia achane nayo. Akakujwa saa 6. Zile maneno alifanyiwa the following day asubuhi akuwa. Na si ati makarao hawajui. Wanasema hadi wakiingia wanaulizaga. Kuna maiti hapa ndani. Juu wanajua obvious kuna mtu kuna mtu ameblanda. Na mimi siwezi taka mpitie mashida kama hiyo. Mimi nilisurvive huko, nivumilie njaa, huko nivumilie kila kitu juu hakuna kitu poa kama freedom.
Freedom
Hakuna kitu poa kama freedom. Hiyo ndio tu mimi naweza waambia tu fiti. So wa avoid tu crime, we kula tu jasho yako, kama ni mashida za kinyumbani we jua venye uta avoid. Juu mimi haikuwa makosa yangu, ilikuwa kusingiziwa tu na mzae.
Oh. So umesema huwa wanapangwa, mkianza kulala mnapangwa. Hiyo ni kumaanisha hakuna bed ama kitu ya kujifunika.
Hakuna, Mnalanga kwa floor na hakuna blanketi.
Na time kuna baridi.
Hawataki kujua juu hadi masweta hakunaga. Hadi ukipelekwa hiyo prison hakunaga.
Na kladi zinakuanga the same.
Zebra.
Oh, ile zebra fulani zile.
Zebra. Sasa hawa wa E ndio wanapatiangwa sweta juu hiyo ni kama condemn. Au ni kama wamefungwa maisha.
Hakuna kutoka huko. Juu hadi tukienda kazi, hadi tukipelekwa kazi, hawakuwa wanatoka.
So Munga.
Ni class tu peke yake. Hawakuwa wanatoka prison.
So Munga, venye uliserve hiyo sentence yako yote na ukajua unatoka tuseme kama next week hivi, ulikuwa una feel aje? Ama huko unajua kama unatoka?
Okay, kwa hii kadi kuna mahali kuna date ya kufungwa na date ya kutoka. So ni kukaa tu ukiangalianga tu siku venye zinaenda.
Oh, unaenda ukikata. Na unajuanga venye masiku zinaenda, kuna kalenda ama saa ama kitu kaa hiyo?
Kalenda iko. Lakini sasa ni amri yako tu ukuwa tu ukikanja tu.
Wow, so ulikuwa una feel aje venye uliona masiku zinakaribia?
Nilifurahia sana juu hadi kama unatoka kesho mnapelekangwa mnafua nguo kama leo. Zinashinda
Nguo gani zenye uliingianga nazo?
zenye uliingianga nazo kutoka venye ulihukumiwa kotini na alafu ukaingia remand. Sasa ukiingia prison unajua unatoanga nguo za raia, unavaa hizo zebra. Sasa hiyo siku ya kufua, nilikuwa nimefurahia sana. Na nikaapa, ai, siku nyingine hapana.
Hiyo utawahi.
Hapana.
Oh. So kufua. So hii kufua, hao wasee wengine wakikuona ukitoka huwa wanakuambiaje? Like feeling yao inakuangaje?
Wanakuanga very emotional, wanakuambia bro ukitoka usitusahau nini nini, uende tushughulikie. Wengine wakupatia hadi manamba uende upigie watu wao, ya kitu kama hiyo.
Oh, hiyo stuff ya watu wao. Wasee, msee akikuja kuonekana huko, ukisikia umeitwa, kuna uko na mgeni anataka kukuona. Reaction inakuangaje?
Unakuanga umefurahi juu kama mimi bro alikuja na mzae. Nilikuwa nimebambika sana. Iliwaga 12 December Jamhuri. Walikuja na mzae.
Ukabambika sana, ulikuwa unasikia ni kaa visiting.
Si ndio? Si ndio?
Uko yani tu hiyo kuwaona.
Lakini sasa shida ni moja. Mnasalimiana tu hivi juu kuna kioo na chuma mbele.
Oh, si ati mnapatana mna interact.
Hapana. Hata brother yangu ako hapa anaweza kuambia.
Oh, tutamfikia tu tumuulize maswali. Nilikuwa nikuulize kitu. Saa mkiwa prison, kuna time inafikanga unapata uko msick ama unahitaji kitu sana. Nini happen?
Kama uko msick, unaenda unakaba sick bay.
Unakaba kukaba, hebu tuelezee hiyo kukaba.
Kukaba, sheria inakuanga ni moja. Kaba 5 5, pasua 2 3. Yaani watu watatu hii side, watu wawili ile side. Alafu unakaa ni kama umeskoti na umesika masikio. Na usiangalie afande. Juu ukiangalia afande ama ukuwe mtu wa sita, hiyo ni vita.
Wow. Prison ni kugumu.
Prison ni kugumu.
Eh?
Hata naweza kuonyesha venye tulikuwa tunakaba.
Tatuonesha baadaye. So prison kuna kuanga na ile urafiki, like unapata uko na msee jikoni ama kuna karau mko marafiki ama kuna kitu kaa hiyo ina happen.
Okay, kuna kuanga hivyo. Juu mimi at last nilipatanga na best yangu anaitwa Fredrick Gadesha. Na huyo ndiye aliweza kuniingisha jikoni. So mimi nikitoka kwa kazi zangu na huko, na najifanya namsaidia kuosha hiyo meruru. Sasa hapo hivyo nakula fiti.
Oh, hapo sasa ulikuwa unakula fiti at least.
Nilikuwa nakula fiti, lakini unajua ushatoka kazi unakuja unafanya kazi nyingine, sasa malipo unakaanga tu chakula unadishi.
Oh.
Juu huko zinakuanga za kuchemushwa. Si sukuma, si ugali, si mchele, si maharagwe. Basi.
Kila kitu ni kuchemshwa.
Ni kuchemushwa hadi siku ya nyama. Zilikuwa siku mbili, Tuesday na Saturday.
Na nyama ni ngapi?
Moja. Na ukicheza unatembezwa. Unacheza wewe.
Unakaribishwa Nairobi.
Si ndio?
Eh? Wa.
Unaambia umetoka London sasa karibu Kenya.
Wa.
Na huko ukipatikana na simu.
Kukuwa na simu ni illegal. Na huko kuna masaa ya kupiga simu kweli?
Hakuna. Sasa labda ujipendekeze tu kwa karao fulani, kopro.
Unamwambia ni aje, niokolee tu at least nijaribu kuongea na watu wetu. Anaweza kugeuka ama akupatie. Sasa italingana na venye utamuongelesha.
Oh. Na sasa na kukuwa na do huko, unaweza kuwa na do?
Ukipatikana pesa, hiyo ni vita.
Lakini kuna
Na unafungua kwa kasel. Uko prison na unafungua kwa kasel. So mtu wenu akikuja akiacha pesa, anachanga kwa canteen. Zinaandikwa. So wewe utakuwa ukiendea kama ni mandazi, kama ni kamaziwa, basi.
Oh, kuna canteen pia.
Kuna canteen.
So do yoyote uko nayo inafaa kuwa canteen.
Inafaa kuwa kwa canteen.
Sasa wewe ni uende tu withdraw tu pole pole.
Ukikulaga, lakini huwezi patiwa cash. Haina haja ni kuficha.
Hakuna cash.
Hakuna cash.
Oh. So bro, tukimalizia, ulitoka prison, venye ulitoka prison, venye ulikanyaga hivi nje, ulifeel aje?
Nilifeel fiti, though mambo yangu ilikuwa imesimama. Tu hadi zile do nilikuwa nimeachiwa zilikuwa zimeisha. So niliopt kutembea kutoka Lang'ata hadi Tao mguu. Nikaenda nikabembeleza watu wa mat, but sikuwa naona kama hiyo ni shida. Kama ile furaha nilikuwa nayo ati nimemaliza kifungo na nimekuwa tu free, nimekuwa tu raia kama wale wengine.
So ulitembea kutoka Lang'ata hadi Tao.
Sikamiti miti mikolango.
So after Tao, ukafika Tao ni kubembeleza wasee wa mat wakubebe hadi wapi? Hadi mtaa.
Si ndio juu hautambui umefurahi nini nini, unawaambia huyu nimeachiliwa, nini niwaga prison, na wao wakisikia hivyo wanaona wenyewe huyu jamaa wacha tu tumuokolee.
So wakakuokolea wakakufikisha mtaa.
Si ndio?
Ukafika mtaa, ulifanya nini kitu ya kwanza?
Nilipata mzae ameningojea. Nikutafuta tu marafiki. At least ni kuanzia hapo sasa.
Oh.
Nimerudi.
Na kuna ile kitu ulikuwa unatamani kufanya sana, ukisema nikitoka hivi lazima nifanye hivyo. Hiyo kitu ni gani?
Kutafuta pesa. Juu huko unafanya kazi bila pesa.
Oh, prison ni mboka bila do.
Ni mboka bila malipo ni chakula kidogo na vita.
Unapigwa vita mbaya.
Mbaya sana. Siku zuri, siku zuri.
So unaambia vijana aje saa hii? Avoid.
Wa avoid sana, wa avoid sana. Juu hiyo ni kitu yenye nimepitia. Na si ati nadanganyana ama nini. Hata saa hii nikasikia maaskari wako hapa hivi wanashikana, siwezi simamia hapa. Juu siwezi taka kurudi huko. Huko ni taabu, shida, njaa na kila kitu.
So, si place ya kuishi huko.
Na una waste time yako yote.
Kwa hivyo wasi
Juu ya mwaka na nusu kama kuna kitu ningekuwa nimefanya nikiinvest,
Ungekuwa mbali.
ningekuwa mbali. Lakini sasa unaona ni tu kazi tu ya bure.
So before uingie prison ulikuwa unafanya kazi gani?
Nilikuwa napiga kazi ya MJ.
MJE. Na bado ulikuwanga DJ at some point, nakumbuka ukiniambia hivyo.
Nilipiganga kazi ya UDJ. Sasa venye tuligeuziwa contract, kukasemekana kuko na underage. Sasa hapo hivyo kazi ikafanya ni kama imeenda chini.
Oh.
So alternatively kimwanaume lazima utafute option B.
Ukaamua sasa ni MJE.
Ni MJE. Ikani waste.
Ukapiga mboka.
Nikapiga mboka. Oh, mdosi akasema tumeiba nini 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 nini. Kwanza nikapelekwa 6 months probation kuchunguzwa. Sasa venye nilimalizia hiyo kupiga piga kazi, sasa hapo ndipo mzae na yeye akawa ashaoa tena. Na huyo mwanamke hakuwa anataka kuniona huko. So mzae ikabidi amehonga ma AP wakuja waniekelee bangi. Mimi hata nilitolewa kwa nyumba.
Oh, so after hapo, after sasa umetoka cell, ulikuja kufanya kazi gani?
After nishatoka cell kiasi kiasi nirudi mjei mjei. Alafu sasa ikabidi nimepigia brother yangu. Sasa brother yangu akanileta huku Ruiru, na ndio sasa hapa hivi nafanya tu kaosh.
Oh. So wase tumeongea na Munga. Munga sahii anafanyanga car wash after ametoka prison.
So amesema crime ni kitu mbaya sana na huko ndani si place ya kuenda. So vijana wote, wasee wote, si lazima ikuwe vijana. Juu crime saa hii kila msee anafanya, unapata hata watu wazima wanafanya crime. So watu wa avoid crime at all costs. Wa avoid crime juu ukishikwa huko siku zuri. So Munga, the last words tukimalizia interview. Hebu tuambie kitu.
Enyewe manzee, hata kama ni ngori za kinyumbani, hata heri kwanza uondokee. Juu mi kaa ningejua ingekuwa hivyo, ningehepa tu.
Ungeondokea tu.
Ningeondokea tu. Juu kule si mahali pa kuchekeshwa. Kule si vita, si nini, yani wewe si mtu, unatreatiwa kama subject. Na hata ukidedi hapa hakuna issue. Unaona? Hapa hakuna issue.
So kudedi huko si big issue. Una dedi yani ni kitu ya kawaida.
Yani unasikia karau mwenye ako na hesabu anakuja kuuliza ni aje. Kuna maiti hapa ndani juu ana expect. Na hadi wao wenyewe wanaweza kupiga wakuue. So Hakuna, hata watu wenye hakuna kitu wanaweza fanya.
Hakuna kitu mnaweza fanya.
Wewe si mtu, wewe ni subject. Wewe ni mali ya serikali. Ni kama venye gava inaweza nunua kijiko. Kivunjika, kuna mtu atauliza? Bas. So wa avoid to crime na manze wakae mbali na serikali.
Na vijana wapige mboka yao fiti.
Wapige tu mboka yao fiti. Na kama kwao kuna issues za kifamilia, manze jo, hata ili waondoke ama watafute wazee wabonge.
Wabonge, wasettle hiyo issue.
Wabonge, usitake kuenda huko.
So asante sana Munga, umetupea story yako. So guys, just keep on subscribing, keep on viewing, keep on sharing, keep on commenting. This is Scenes and Icons. See you next time.